Anza na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere.
Mheshimiwa Spika, hii document ya CAG iko wazi, ni document ni public document. Kwa hiyo kila mtu anaiona, kila kurasa tatu za majedwali, kila majedwali 10, 5, 4, 5, 6, 7, halmashauri ya Bunda imo. Kila ukizungumza wizi wa vifaa vya tiba, halmashauri ya Bunda imo. Kila ukiuliza sio hela za posti hazikuja, halmashauri ya Bunda imo. Kwa hiyo wakati fulani inaniwia vigumu sana kusema hii ripoti, yani kila wakati naangalia Bunda na Bunda ndio jimbo langu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi, na bunge lililopita tulisema hivi, haya maazimio tunayoweka humo ndani yanaenda wapi? Yaani nani anatekeleza? Sasa nikajiuliza, wewe Spika na bunge lako, katika katiba ibara ya 143 imepewa mamlaka, ibara ya 96(1) imekupa mamlaka bunge hili kutunga kamati mbalimbali, na tumetunga PAC na tumeweka PAC, tumeweka raki, tumeweka na PIC. Sasa najiuliza, tuunde kamati nyingine ambayo itakuwa inafuatilia maazimio ya ripoti ya CAG. Kwa sababu najiuliza, tarehe 2 Novemba 2022 tulizungumza juu ya Kadco na tukaamua katika azimio kwamba sasa serikali iende kachukua uwanja wa KIA, yani kampuni ya Kadco itoke, uwanja wa KIA ukabidhiwe serikali kwa mamlaka ya ndege Tanzania. Azimio tumeweka azimio, na mbaya zaidi nimesoma hapa mpaka baraza la mawaziri wameweka, wamezungumza hii jambo, mpaka leo tunazungumza hamna kitu. Sasa haya maazimio tunampa nani? Yaani hii kelele tunampigia nani kwa mfano? Maana mimi naona wezi wote tunaowazungumza humu ndani, wengi wameteuliwa na mawaziri, wengi wameteuliwa na rais, wengi tunao sisi Chama cha Mapinduzi ambacho ndio waamuzi. Yaani rais wa Chama cha Mapinduzi, mawaziri wa Chama cha Mapinduzi, wezi wanaiba, chama kinawataka wafukuze wezi, hawatoi. Maazimio ya bunge tunataka, maazimio ya bunge hili, mwizi na mtetea mwizi wote waende lock up, wote mazianyata. Tumechoka sasa, tunamtetea nani? Kwa mfano sasa ile azimio limesema hivi, najiuliza hiyo Kadco ni mtu au ni nani? Yaani Kadco ni chombo fulani au ni nini sasa? Kama azimio la bunge limesema, mawaziri wamesema, na jambo halitekelezeki, na sio kwamba hiyo Kadco inaleta faida, imetengeneza hasara karibu ya bilioni si ngapi, 5 si ngapi. Hivi ni nini sasa tunasema? Tunazungumza kufanya nini? Mheshimiwa, nilikuwa nafikiri kwamba tuunde kamati nyingine ambayo inashughulika na jambo hilo ili tusaidie. Sasa nilikuwa nasikia wabunge wanazungumza wizi, wizi, wizi. Nimesoma ripoti hii nimegundua kumbe wizi sio peke yake tu. Yaani hapo tunakokwenda kuna dalili ya mauaji ya Watanzania wasio na hatia. Hivi kama vituo vya afya na zahanati 16 na kama hospitali za mkoa na hospitali za rufaa 17 zinakuwa na madawa yaliyoisha muda wake zaidi ya miezi 3 mpaka miaka 10, ikiwemo Benjamin Mkapa ambako tunatibia wabunge. Madawa yameisha muda wake. Bilioni 3.5 yameisha muda wake. Sasa hapo tunasema nini? Tunazungumza kupata nini? Yaani leo Tanzania ambayo tuna wasomi, tuna mifumo ambayo inaangalia madawa expiry date iko wapi. Leo tuna madawa vituo vya afya, zahanati, bohari kuu zimeisha muda wake na zipo. CAG anasema miaka 10, miezi 3 mpaka miaka 10 zipo. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba huko tunapokwenda tutaua Watanzania wasio na hatia. Tuna wataalamu tunao. Kwa hiyo nafikiri kwamba nalo tuangalie maazimio haya tunampa nani? Lazima tukubali sasa kwamba bunge lijalo kama kuna ripoti ya CAG tupate kwanza maazimio yetu tuliyoweka bunge hili kama yametekelezwa. Kama ya kutekeleza hakuna haja ya kujadili, unajadili nini sasa? Kwa nalo nafikiri kwamba tuangalie kwamba inakuwaje. Nimeangalia kitu kinaitwa JIPSA. Magari, taasisi mbalimbali zimeagiza magari bilioni 35 point. Bilioni 35. Mpaka ripoti hii inatengenezwa hayajaja. Labda sasa sijui kama kuna tutajibiwa au itakuwa muda mwingine. Bilioni 35 magari yameagizwa hayaji. Watu wanadai magari hayaji, hela zimetolewa. Sasa tunamwambia hayo ili tuweze kuwa na uhakika wa jambo hili. Kuna mikataba, yani tunaajiri wakandarasi, tunatengeneza mikataba, tuna wanasheria, tuna kila kitu sasa.
Riba bilioni 418 riba. Yaani tunalipa watu hewa, mtu umemcheleweshea mikataba riba bilioni 418. Ukigawa kwa milioni 500 kituo cha afya ni vituo karibu 387. Tunagawa. Yaani unawapa watu bure tu. Bilioni 418. Watoto wanakaa chini, hali ni mbaya, zahanati hazijafikia. Tunakaa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuunde kamati ya ufuatiliaji wa jambo hili. Lakini la mwisho, wabunge wamesema mambo mengi hapo, ukisema tu ni kumalizia mambo mengi yamezungumzwa humu ndani. Mheshimiwa Spika, amezungumza mtu mmoja hapa jana, mbunge, na wabunge wengi wamesema hili bunge letu sasa linatazamwa, lina spika wa dunia, wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo sasa lazima tuangalie, na wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo sasa lazima tuangalie, na nikuombe waanzie hapa sasa. Hivi mkurugenzi, hivi tukizungumza hapa tunamzungumza rais. Hivi rais ameteua mkuu wa mkoa, ameteua mkurugenzi kwenda kuiba? Rais ameteua mkurugenzi kwenda kuiba? Niliwahi kusema siku moja hapa na narudia.
Mheshimiwa Getere, malizia sekunde 30, muda wako umeshaisha.
Mheshimiwa, niliwahi kusema hapa, mimi nikibahatika kupata uwaziri au naibu waziri, baada ya siku 5 mtakuwa mmenifukuza. Kwa sababu ziara yote nayoenda kila nayemkuta baharibu ni lock up, lock up, lock up, lock up, lock up. Nikirudi mtasema nimekupata demokrasia, mtanifukuza kazi. Asante sana.